Huu ndio mwaka ambao tuliambiwa kwamba kudai katiba mpya ni kuleta chokochoko. Lakini pamoja na mwenyekiti wetu kukamatwa na kushtakiwa kwa kesi ya mchongo ya ugaidi na licha ya makongamano yetu kuzuiliwa kwa mabavu ya jeshi la polisi, sisi wa Chadema tuliendeleza chokochoko hizo kwa namna na katika majukwaa mbalimbali. Hatukukubali kutishwa wala kurubuniwa kwa vyeo au kwa fedha au kwa rushwa za aina nyingine. Waliokubali kurubuniwa namna hiyo mnawafahamu. Hatimaye wale waliotamka kwamba katiba mpya haina maslahi yoyote kwa wananchi na mamluki wao wameanza kuzungumza lugha ya kufanya mabadiliko ya katiba. Kama mnavyokumbuka, tarehe 15 hadi 17 mwezi huu kilifanyika kilichoitwa mkutano wa wadau wa kujadili hali ya demokrasia ya vyama vingi vya siasa nchini Tanzania mjini Dodoma. Licha ya kudaiwa kuitishwa na Baraza la Vyama vya Siasa, mwaliko, maandalizi na uendeshaji wa mkutano huo ulifanywa na ofisi ya msajili wa vyama vya siasa nchini na kwa hiyo na serikali hii ya CCM. Aidha, gharama zote za mkutano zilibebwa na ofisi ya msajili. Mada zilizojadiliwa, watoa mada wenyewe na wajadili mada wote wana CCM au mamluki wao waliteuliwa na kulipwa na ofisi ya msajili. Aidha, washiriki wote wa mkutano walilipiwa gharama zote za usafiri, malazi, chakula na posho za ushiriki kwa siku zote tatu na ofisi ya msajili. Hadi sasa hakuna maazimio rasmi ya mkutano yaliyochapishwa na kutolewa hadharani. Hata hivyo, wakati wa kufungwa kwa mkutano, mwenyekiti wa mkutano huo Profesa Rwekaza Mukandala alitangaza kwamba mkutano huo uliibua hoja 81 ambazo zilijitokeza kwenye mkutano. Kwa mujibu wa Profesa Mukandala, baadhi ya hoja hizo ni hizi zifuatazo. Moja, sheria ya vyama vya siasa na ya jeshi la polisi zifanyiwe marekebisho ili kuondoa uonevu kwa kisingizio cha kutekeleza sheria. Mbili, vyama vya siasa vina haki ya kufanya mikutano ya hadhara na suala la mikutano hiyo lishughulikiwe. Tatu, mchakato wa katiba mpya usiendelee, badala yake yaangaliwe mambo machache yanayolalamikiwa sana na hayo ndiyo yashughulikiwe. Aidha, katiba mkutano huo uliibua hoja 81 ambazo zilijitokeza kwenye mkutano.